Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Jina lako lisifiwe, matendo yako yatukuzwe, kwa wema wako uhimidiwe, wewe uliye juu mbinguni. Pumzi yako uhai wetu.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2019, Ijumaa, mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom. Mtakatifu Yohane Chrysostom alizaliwa Antiokia mnamo mwaka 349. Mtakatifu Yohane Chrysostom katika maandiko yake anahimiza zaidi maisha ya Kikristo. Hivyo basi tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu ya kuweza kuishi maisha ya Kikristo. Ujumbe wa Mungu tunaopata katika Injili ya leo ni kuwa tayari kujikosoa sisi wenyewe kwanza katika maisha yetu. Basi karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 39 hadi aya ya 42. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mithali, Je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatadumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu kulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe uiangalie boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kueleza katika utangulizi kuwa inatupasa kuwa tayari kujikosoa sisi wenyewe na si kuwa wepesi wa kukosoa watu wengine. Somo letu la Injili linatueleza kuwa waweza kuwa wepesi zaidi ya kutazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzako, wakati boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii. Lakini pia tunakuwa na tamaa zaidi ya kutaka kukiondoa kibanzi kilicho ndani ya jicho la mtu mwingine na kusahau kuwa na sisi tuna boriti ambayo inahitajika kutolewa. Katika maisha yetu ya kila siku tumejikuta tukiwa wepesi wa kukosoa maovu yanayotendwa na ndugu zetu na kuwatupia lawama hao ndugu zetu wanaotenda maovu, lakini tunashindwa kutambua kuwa hata sisi wenyewe ni watenda maovu. Tumekuwa tukitamani watu wengine waondokane au waache kutenda maovu, na kusahau kuwa hata sisi tunatakiwa kuachana na uovu tulionao. Ndugu zangu katika Kristo, tukiweza kujikosoa sisi wenyewe, tutapata nafasi ya kusikilizwa na watu wengine. Kumbe basi tunatakiwa kuishi maisha ya Kikristo kama Mtakatifu Yohane Chrysostom anavyotuhimiza. Na kuishi maisha ya Kikristo ni pamoja na kutenda matendo yampendezayo Mwenyezi Mungu. Wapendwa wa taifa la Mungu, napenda kualikeni sasa tutembee pamoja na Kristo kwa kuacha kutenda matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini tutaweza kutimiza hayo endapo tutaomba neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie kuwa wepesi wa kujikosoa sisi wenyewe kuliko kuwa wepesi zaidi wa kuangalia madhaifu au mapungufu ya wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeleta kwenu na Frateli Frank Mazura wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa 3 katika seminari ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake. Imbeni Bwana, libarikieni jina lake. Bwana miliki mbingu ya malaika nchi, majira yote, nyakati zote. Mwimbieni Bwana, libarikieni jina lake yeye. Wa kwanza wa mwisho wa enzi zote, ni wa juu kabisa kuliko vyote, mwenye